Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine kabisa tuamkie katika maamkizi haya matukufu, maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya maamkizi hayo, ni mara nyingine tunakutana katika kipindi chetu hichi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho utaratibu wake ni kupokea maswali kutoka kwenu, na baada ya kukusanya maswali ya kutosha, basi tunaanza kujibu maswala yenu hayo. Kwa hiyo bila kupoteza wakati tutoe fursa. Nambari zetu ni hizo ambazo mnaziona kwenye runinga zenu au TV zenu zinazotokeza hapo, mtatupigia moja kwa moja kupitia nambari hizo. Cha kuzingatia na cha kusisitiza ni kwamba tuhakikishe kwamba wakati tunapopokelewa simu zetu, basi tuhakikishe tunazima sauti za TV zetu ili tuweze kusikilizana vizuri na kuweza kujibiwa inavyostahiki. Hilo ndilo ambalo angalizo tunalisisitiza sana sana sana, ili kuto kupoteza muda, na pengine mtu tunaelewa kwamba simu zinazopigia ni nyingi sana, ni idadi kubwa sana. Kwa hiyo unapopata fursa uelewe kwamba kuna wenzako makumi kwa mamia wamejaribu bado hawajapata nafasi. Kwa hiyo unapopata nafasi unapaswa kwamba kuitumia vizuri, kuhakikisha kwamba unaongea vizuri, na ili kuongea vizuri na kusikika, basi ni kuhakikisha kwamba usijisikilize katika kipindi cha kupokea simu yako, usijisikilize wewe katika TV yako, lakini kinachotakikana ni kwamba uzime sauti ya TV katika muda huo, na baada ya kumaliza kuuliza swali lako utaendelea sasa kusikiliza TV yako unavyosikiliza kwa sauti unayoipenda. Kipindi chetu kama tunavyosema ni kipindi ambacho ni cha saa moja. Ni cha saa moja na kinakujia katika masiku ya kama ya leo, siku ya Jumatano, lakini vile vile siku nyingine ni siku ya Jumatatu na siku ya Jumapili. Ni kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 4 za usiku. Na kikawaida tunapokea masuala yote yanayotoka katika maeneo mbalimbali kwa wale wote ambao wanazungumza lugha hii ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha inayokuwa kwa kasi sana, na kwa wakati huu ina wazungumzaji wanaokadiriwa zaidi ya milioni 100. Wote hawa wanapaswa kuhudumikiwa na TV hii. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Hamisi Shabani kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Naam, Hamisi Shabani kutoka Mbezi, Dar es Salaam. Naam, swali lako Hamisi Shabani.
Swali langu ni moja tu.
Ndio. Ndio.
Nina biashara ya cherehani.
Ndio.
Wanakuja wateja aina mbalimbali wenye mitindo mbalimbali ambayo nyingine si halali katika kwa misingi ya dini yetu ya Uislamu.
Naam.
Je, swali, nikatae kuwashonea nguo ambazo hazina maadili ya dini,
Naam.
alafu matokeo yake nitakosa riziki ambayo naitegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yangu ya kila siku, au nishone inaruhusiwa mimi kushona na kupata riziki kupitia kazi hiyo?
Sasa sijui nafikiria nguo ambayo unajua inakinzana na maadili ya Kiislamu ni kama ipi?
Mimi ni nguo fupi zile ambazo kina mama za kubana za nini.
Sasa ndiyo. Sasa kama ni hizo ambazo nguo fupi za kubana, inshallah tutakujibu swali lako inshallah.
Inshallah, asante.
Inshallah. Na huyo ni ndugu yetu Hamisi Shabani. Simu nyingine mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Bana, mnazungumza na Mr. Tudula, niko mkoani Singida bwana.
Mr. Kidula uko Singida.
Naam, niko Singida Tanzania.
Yeah. Singida gani Mr. Kidula?
Singida mkoani Singida.
Mjini eh? Swali lako.
Ni kwamba nilikuwa nataka kujua kwa sababu nataka kujua kwamba huu mnyama punda ni halali kuliwa kwa Waislamu au vipi hapo?
Nini?
Punda, mnyama punda nyama yake ni halali kuliwa?
Tunda.
Punda.
Tunda gani?
Mnyama punda. Alhimar.
Mnyama punda.
Alhimar ni halali kuliwa nyama yake au?
Aha, mnyama punda.
Naam.
Tunazungumzia punda inshallah. Haya. Inshallah tunakujibu inshallah. Na ndugu yetu huyo kutoka Singida, Mr. Kidula kutoka mkoani Singida. Yeye anaulizia kuhusiana na mnyama punda kwamba ni halali kuliwa au si halali. Hili ndilo swala lake ambalo analiuliza Mr. Kidula. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum Islam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Halima kutoka Kiteto.
Ukhti Halima kutoka Kiteto, Manyara bila shaka.
Ndiyo. Na maswali yangu yayo mawili.
Naam.
Swali la kwanza.
Ndio. Huyu naona Ukhti Halima kutoka Kiteto, simu yake ameikata. Nafikiri atarudi tena insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tulitoka Singida tukaingia Kiteto, ni mkoa huu wa Manyara, vile vile ni Tanzania, baada ya swala letu la mwanzo kutoka Mbezi, jijini Dar es Salaam Tanzania. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Jina lako na unatoka wapi?
Jina langu Mwanahamisi Omari,
Naam, ukhti Mwana, unatoka wapi?
Unguja.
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 Swali lako.
Jina langu Mwanahamisi Omari,
Swali lako Mwanahamisi, uzima sauti ya TV utusikilize vizuri.
Unguja. Na maswali mawili.
La kwanza,
Nataka nina majina mawili ya watoto hapa, man sabu na manha.
mansabu na manha.
Ehe, nataka maana yake. Yana maana gani?
Mansabu na manha. Aha, hayo ndio unataka maana yake.
Maana yake.
Aha. Swala lingine?
Hakuna, ndio hilo.
Aha. Shukran Mwanahamisi Shomari kutoka Unguja visiwani Zanzibar bila shaka. Na maswala yake wanataka kuelewa neno mansabu na vile vile manha. Aha, ndio maswala yake. Naam. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Tunasisitiza unapopiga simu zima sauti ya TV yako ili tuweze kusikilizana. Hii simu imekatika nadhani bila shaka ni kutokana kwamba alikuwa hakuzima sauti ya TV yake. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi Yahya Hassan kutoka Mombasa, Kenya.
Naam, Yahya Hassan kutoka Mombasa, Kenya. Sauti iko chini sana kidogo. Yahya Hassan, naam. Swali lako ndio.
Swali langu la kwanza, mgonjwa ambaye yuko katika mashine kwa mfano ya ICU, mashine ya ICU, mgonjwa mahututi.
Ndio.
Sasa madaktari wakawa washakata tamaa kwamba huyu pengine hatapata tena uhai.
Ndio.
Sasa wakaona afadhali kutoa vile vifaa ili yule mtu tena akate roho amalizike tuseme, kwa sababu wakata tamaa kwamba huyu mgonjwa atapona.
Ndio. Ndio.
Je, katika Kiislamu jambo kama hili huwa la ruhusiwa?
Naam.
Nipata Sheikh?
Naam, nikupata.
Swali langu la pili,
Naam.
mwanamke ambaye ana mume lakini sasa hawezi tena kukaa na yule mume, hampendi tena, tuseme kwa sababu moja ama nyingine, hampendi tena yule mke kukaa na yule mume.
Naam. Ndio.
Je, aweza kwenda kwa kadhi kutaka kudai talaka ama na vigezo gani vitahitajika tuseme?
Naam. Inshallah subhanahu.
Na huyu kadhi lazima awe kadhi wa serikali ama kadhi yote ambayo anaozesha na aweza kumwatisha?
Inshallah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tutalijibu swali lako Yahya Hassan.
Shukran, shukran wa jazakallahu khair.
Naam, ndiyo ndugu yetu Yahya Hassan huyo kutoka Mombasa nchini Kenya na maswali yake. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Ukhti Zulekha kutoka Pugu, Dar es Salaam.
Kutoka
Pugu.
Pugu. Naam, Ukhti Zulekha kutoka Pugu. Naam.
Swali langu naomba unisikize kidogo kwa makini, ni refu kidogo.
Naam.
Kuna binti wa kunisaidia nyumbani shughuli, nimemwagiza, lakini mimi sikuwa na mashaka yoyote kuhusu binti huyo kwa sababu hawakunipa taarifa yoyote, lakini yeye ni Mkristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu ametoroka kwa wazazi wake. Baada ya kufika ndo akanieleza kwamba nimetoroka kwa wazazi wangu.
Ndio.
Mimi nikamwambia hapana.
Ndio.
Halo?
Naam, nakusikiliza, nakusikia.
Ehe, nikamwambia hapana, mimi sitaweza kukaa na wewe kwa sababu umetoroka kwa wazazi wako.
Naam.
Ukipata matatizo itakuwa kwangu ni shida.
Naam.
Nikampigia dada yake ambaye aliniagizia, ambaye hakunipa hizo taarifa kwamba ametoroka.
Naam.
Yule dada yake akasema hakuna shida, binti wa huku anatorokaga hivyo hivyo. Nikasema je, akipata tatizo, yeye ni binadamu, akipata umauti itakuwaje?
Ndio. Ndio.
Akaniambia hilo swala watu unajua wenzetu wanachukulia umauti ni kitu cha kawaida, hilo swala halina shida. Mimi nikamwambia hapana, naomba kuongea na mama yake. Akanisumbua kama siku ya tatu, nikawa mkali kidogo.
Ndio.
Basi akanipa mama yake. Mama yake akaniambia hamna shida, kama kaamua kutoroka mwenyewe na ameamua kukaa na wewe basi si tatizo.
Naam.
Nikamwambia basi naomba niongee pia na baba yake. Akasema baba yake hayupo.
Ndio.
Mpaka leo sijaongea na baba yake, na binti yupo kwangu.
Ndio.
Je, hapo kuna shida yoyote kuhusu kukaa naye? Na yeye pia ni dini nyingine.
Naam.
Naomba tu nipate tu jibu kwamba ni vizuri nikikaa naye.
Na Ukhti Zulekha, bila shaka swali lako pamoja na simu katika nimekupata. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji. Mtazamaji, salamu alaykum. Na mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi. Heri.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Athmani kutoka Kiteto.
Nani?
Naongea na Athmani kutoka Kiteto.
Suleiman.
Naam.
Naam. Asnani kutoka Kiteto.
Uthmani kutoka Kiteto.
Naam, swali lako. Sauti haiko vizuri.
Uthmani.
Naam.
Maswali yangu ni mawili.
Halo?
Na maswali mawili. Swali la kwanza,
Naomba tujaribu kupiga tena kwa sauti haiko vizuri. Nashinda kukusikia.
halo, nakusikia?
Mtazamaji?
Naam.
Mtazamaji?
Halo?
Swali lako. Mtazamaji, swali.
Swali langu, jina Nuria lina maana gani?
Jina la?
Nasema hivi,
Ndio.
An-Nur.
Nuria. Nuria lina maana gani?
An-Nur au Nuria.
Nuria. Nuria.
Aha. Khair inshallah.
Alafu la pili
Tumekupata. Swali la pili.
Nuria.
Naam.
Naam. Alafu la pili
Naam.
Nausar. La pili Nausar lina maana gani?
Mtazamaji. Mtazamaji.
Nausar lina maana gani pia?
Nurshal.
Nausar lina maana gani?
Kweli nashinda kulipata vizuri. Mtazamaji? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh mtazamaji.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Asha Kiteto leo mtatuchoka. Wakiteto mtatuchoka leo.
Hatuwachoki inshallah. Tunafurahika tu kupata simu kutoka Kiteto. Naam, watu wa Kiteto. Jina lako unatoka ni nani, unatokea Kiteto?
Naitwa Asmani Omari kutoka Kiteto.
Athmani Omari.
Ndio.
Naam, Athmani Omari kutoka Kiteto. Swali lako.
Ami swali langu nilikuwa na maswali mawili.
Naam, la kwanza
La kwanza nasema kula sungura je, ni haramu au ni halali?
sungura.
Ndio.
Aha, sungura ni halali au ni haramu? La pili?
Swali la pili
Naam.
nilikuwa nauliza sheria za kufuga mbwa, yaani kufuga mbwa katika nyumba kuna sheria zipi tuzifuate ili uweze kufuga mbwa?
Sheria za kufuga mbwa.
Ndio.
Naam. Kuna swali lingine?
Ni hayo tu.
Shukran.
La tatu la mwisho,
Ndio.
kusikiliza Hanan Kaswida,
Ndio.
je, ni halali au ni haramu? Ndio swali la mwisho hilo.
Kusikiliza kasida.
Haya, inshallah Mungu akujalie.
Amina, tujalie wote.
Haya.
Naam. Asmani huyo kutoka Kiteto. Nasa. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji, naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunapopiga simu tuhakikishe tunazima sauti za TV zetu. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nani tunazungumza na nani kutoka wapi?
Hello.
Mtazamaji, salamu alaykum.
Halo?
Mtazamaji, mtazamaji, salamu alaykum. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji,
Hello. Alaikum salam. Yeah.
mtazamaji, assalamu alaykum.
Unaongea
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
na
Mtazamaji, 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 assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji,
Halo.
assalamu alaykum.
Waalaikum salam wa rahmatullah.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Athmani Nyale kutoka Kiteto. Nilipiga simu hapa naona tukuelewana.
Ana Athmani
Athmani Nyale.
Nyali. Naam. Athmani, zima sauti ya TV tafadhali.
Niliuliza jina moja Nuria lina maana gani?
Naam.
Haya.
Naam, la pili.
Na la pili,
Ndio.
Nausar lina maana gani? Nausar.
Nauthar.
Nausar.
Nauthar na Nuria. Naam, mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam, hali vipi?
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Khamis Hamad Shami kutoka Zanzibar.
Hamisi?
Khamis Hamad Shami.
Hamisi Hamadi Shami. Naam, swali lako.
Mimi niko Zanzibar. Swali langu,
Naam.
kuna siku tulikiana vibiru na mama watoto hivi. Sasa kilichoendelea,
Naam.
niliandika karatasi ya kwamba yeye nimemwacha.
Uliandika karatasi ya kwamba umemwacha mke wako, si ndio?
Lakini mimi sikumpa wala kumtamkia,
Naam.
bali alikuja akaiona tu ile karatasi.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Baada ya kuiona ilitokeaje?
Baada ya kuiona yeye akachukua moja kwa moja maamuzi ya kwamba ndio nimeachika na hivi na hivi. Je, itaraka imesihi?
Ulipoandika ulikuwa umekusudia nini?
Ilipoandika nilikuwa nimekusudia lengo hilo.
Ulikuwa umekusudia talaka, si ndio?
Ndio.
Tumekupata. Lingine?
Ni hilo tu.
Shukran. Naam, ni Hamisi Hamadi huyo kutoka tuna simu tatu. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asikiza. Halo?
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Na wazungumza na Amina Salim kutoka Kenya.
Amina Salum kutoka Kenya. Chena sehemu gani ukhti Amina? Tusikilize kupitia simu yako, zima sauti ya TV. Unapopiga simu hakikisha unazima sauti ya TV ili tuweze kusikilizana. Ukhti Amina. Tuna simu tatu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mtazamaji. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Halo.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Ali Saidi kutoka Zanzibar.
Nani?
Ali Saidi kutoka Zanzibar.
Ali Saidi. Naam, swali lako Ali Saidi kutoka Zanzibar.
Swali langu ni ipi hukumu ya mwenye kujenga msikiti kwa pesa za haramu?
Msikiti? Kujenga msikiti kwa pesa za haramu.
Kujenga msikiti kwa pesa za haramu.
Swali lako tafadhali. Kujenga msikiti kwa pesa za haramu.
Hukumu ya kujenga msikiti kwa pesa za haramu.
Ndio, unauliza kitu gani sasa?
Ni ipi hukumu yake? Ni ipi hukumu yake mwenye kujenga msikiti lakini anatumia pesa za haramu?
Mwenye kujenga msikiti.
Anatumia pesa za haramu kwa kujenga msikiti, je, inafaa?
Haya, sawa, nimekupata. Una swali lingine?
Sina swali lingine.
Shukran. Tuna simu mbili za mwisho. Simu mbili za mwisho, tukamilishe upokeaji wa simu kwa siku yetu ya leo. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunazungumza na nani?
Naongea na Umu Hijra kutoka Bukoba.
Bukoba. Naam, swali lako. Tusikilize kupitia simu tafadhali, zima sauti ya TV.
Nauliza hivi.
Ndio.
Je, mtu akitaka
Mtu
Mtu akitaka kujitwaharisha hedhi ni lazima afumue nywele?
kufumua nywele kwa kujitoharisha hedhi. Naam. Swali lingine?
Kufumua nywele kama amesuka.
Swali lingine?
Ndio hilo tu.
Shukran.
Haya, asante.
Tuna simu moja tu ya mwisho. Simu moja ya mwisho. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari hapo studio?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habari zenu na nyinyi?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani, uko wapi?
Mimi naitwa Bwana Salim Khatibu, niko Pwani Bagamoyo, Tanzania.
Salimu Khatibu kutoka Pwani, Bagamoyo.
Pwani Bagamoyo, Tanzania.
Naam, swali lako.
Swali langu mimi na swali kuhusu na mtu kuandika aya za Qur'ani
Ndio. Ndio.
halafu ukazifukia ukakusudia kama kinga swali. Je, swali hili inajuzu kisheria?
Ukakusudia?
Yaani kuchukua aya halafu ukaziandika
Ndio. Ndio.
ukaambia kwamba zifukie chini kama pembe nne za nyumba. Sawa eh?
Sawa. Ukikusudia?
Nimeeleweka kwa vizuri?
Ndio.
Je, swali inajuzu kisheria? Hilo la kwanza. Lakini swali la pili, kuchukua wino kama zafarani au nini na ukaandika aya za Qur'ani halafu ukatia kwenye maji halafu mtu akwambia anywe ili iwe kama ni tiba kwake.
Naam. Ndio. Ndio.
Je, swali inajuzu kisheria?
Umeandika kwenye nini? Umeandika kwenye nini?
Aya za Qur'ani labda umetumia kama wino wa zafarani
Ndio. Ndio.
halafu ukaandika kwenye karatasi, kwa hiyo ukaweka kwenye maji halafu ile ikatoka, maana ukanywa, ukaambia kwamba hii ni tiba, kama ni tumbo, kama ni mazoezi katika mwili.
Naam. Naam.
Je, inajuzu kisheria kufanya hivyo?
Sasa. Nimekupata inshallah. Naam. Hii itakuwa ni swali letu la mwisho inshallah kwa siku ya leo. Inshallah tupate mapumziko mafupi na baadaye tuweze kuingia katika kujibu maswali yenu inshallah.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena tunaendelea na kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe baada ya mapumziko hayo mafupi na baada ya kuchukua kutoka kwenu maswala ya kutosha insha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo tutaanza kuyajibu kwa wakati huu. Wambezi Dar es Salaam ambaye anaulizia kuhusiana kwamba yeye mtu anafanya biashara ya ufundi wa cherehani, lakini amekuja mtu ambaye anataka kushonewa nguo mwanamke, kwa mfano akuja na kushonewa nguo ambazo kwa utaratibu sheria za Kiislamu haziruhusu, sheria za Kiislamu haziruhusu, kwa mfano nguo fupi au nguo zilizobana. Je, anafaa yeye kumshonea nguo hizo? Tunamwambia ndugu yetu Hamis Shabani kwamba nguo ambazo hazitofaa kuzishona kwa kiasi kubwa ni zile nguo ambazo ima zinakuwa zina alama ambazo pengine alama hizo ni za kuashiria kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda kama vile misalaba na vitu vya namna hiyo. Lakini nguo ambazo ni fupi, nguo ambazo ni za kubana, hizi nguo hatusemi kwamba ni haramu moja kwa moja, kwa sababu upo uwezekano kwamba mtu akachukua nguo hizi mwanamke kwa ajili ya kuvaa ndani ya nyumba yake yeye pamoja na mume wake au na watu ambao ni watu ambao anaweza kisheria, sheria inamruhusu kubaki na nguo kama hizo. Kwa hiyo hatusemi kwamba ni za haramu moja kwa moja, lakini kwa nguo kama hizi unaweza kuzishona tukitaraji kwamba huyu mtu atazivaa katika maeneo ambayo sheria inamruhusu kuzivaa nguo hizo. Kwa hiyo utaendelea kushona nguo za namna hiyo, sisi tukitarajia kwamba kusudio letu ni kwamba huyu mtu atazivaa katika eneo ambalo sheria inamruhusu. Kama ambavyo hatakikani mwanamke kudhihirisha mapambo yake, lakini haruhusi, hakatazwi labda mtu kuuza mapambo, lakini tunatarajia kwamba mapambo hayo mtu atayatumia katika yale maeneo ambayo sheria inamruhusu. Hivyo hivyo mtu hakatazwi kuuza kisu na vitu kama hivyo, au kuuza sumu ya panya na vitu vya namna kama hiyo, lakini tunajua kwamba matumizi yake itakuwa ni katika yale maeneo ambayo vitu hivyo vinatumika kwa utaratibu ambao unakubalika na sheria, na hatuvitumia kinyume chake. Kwa hiyo inafaa kushona nguo za namna hiyo kwa dhamira kama Takidula. Yeye ameulizia kuhusiana na punda. Kikawaida wanagawanywa katika sehemu kuu mbili. Kuna wale punda ambao ni punda mwitu au wanaitwa kwamba punda milia. Hawa kwa mujibu wa sheria ni wanyama ambao ni halali, wakitimiza taratibu zake za kuwawinda na kuwapata, basi kuwachinja kisheria wanakuwa ni halali. Ama punda ambao hawa tunawatumia kwa ajili ya kubeba mizigo na vitu vya namna hii, hawa kauli sahihi ni kwamba wanyama hao ni haramu kuwatumia kwa chakula. Haifai kula punda ambao ni punda wa kufugwa majumbani, ambao ni punda wanaitwa virongwe na majina ya namna kama hiyo. Kwa hiyo hawa wanaofugwa majumbani kwa ajili ya kubebea mizigo na kadhalika, hawa hawafai kuliwa, lakini punda milia ni halali kuliwa. Ukhti Mwanahamisi Shomari yeye ametaja hapa majina na vile vile ndugu yetu Asmani Nyare kutoka Kiteto. Nitakalo liwajibu hawa watu wawili ambao wameulizia kuhusiana na maana ya majina, naambia kwamba majina ya watu ni vizuri kurudi katika kamusi ili kuweza kupata maana yake majina hayo. Na mimi binafsi naona ni ugumu kuyaelezea majina hayo katika kipindi kama hichi, kuelezea maana ya majina ya watu, kwa sababu majina yanakuwa na maana zaidi ya moja wakati mwingine, au maana ambayo inapozungumzwa na inapotumika yanakuwa na maana na ufahamikaji tofauti. Kwa hiyo tubaki turudi kwenye kamusi kuweza kujua asili ya maana ya majina hayo. Hili ni jibu kwa ukhti Mwanahamisi na vile vile kaka yetu Asmani Nyare kutoka Kiteto na ukhti Mwanahamisi Shomari kutoka Unguja kuhusiana na majina. Ndugu yetu Yahya Hassan kutoka Mombasa ameulizia kuhusiana na mgonjwa ambaye yupo katika hali ya mahututi, tunasema au yupo ICU, lakini ikafika mahala ambapo kwamba ili kuendelea kuishi ametumia baadhi ya vifaa vya kumwezesha pengine kupumua na vitu vya namna kama hiyo. Sasa inapofika wakati kwamba madaktari wameshakata tamaa, je, ni halal, sheria inaruhusu kwamba vifaa hivyo kuondolewa ili huyu mgonjwa afariki? Tunasema kwamba katika sheria ya Kiislamu haruhusiwi daktari kuviondosha vifaa hivyo maadamu kuwepo vifaa hivyo bado kunaendeleza uhai wa kumsaidia huyo mtu kuweza kuendelea kubaki katika hali ya uhai. Kwa mujaradi wa kwamba kukata tamaa, basi hivyo halitoruhusiwa kuviondoa, na inaweza ikahesabika kwamba ni sehemu au ni aina ya uuaji na uuaji. Hivi mara nyingi sana mambo kama haya hutumika katika nchi ambazo hazina imani ya dini sahihi ya Kiislamu, ambapo anafika pengine mtu akiwa amepata uchungu mkali sana, basi anaweza akamwambia daktari kwamba ampige sindano na afilie mbali. Lakini haya ni kwa watu ambao imani zao ni imani potofu na si imani ya Kiislamu ambayo ni imani ya dini sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hatupasi sisi kuchezea na nafsi hata ikiwa kuna asilimia ndogo ya kubakia uhai wa mtu, basi tunapaswa kuulinda na kuheshimu uhai huo. Swali lake la pili ameulizia kwamba iwapo itafikia kwamba mwanamke hampendi mume wake kiasi ambacho anashindwa kuendelea kuishi naye, je, anaweza kuomba talaka? Anaweza kuomba talaka kupitia kwa kadhi? Hili ndilo swali lake la pili. Tunasema naam, upo uwezekano kwamba iwapo kwamba itafikia hatua kwamba mwanamke atahisi kwamba hakuna uwezekano tena yeye kubaki na huyo mume wake kwa sababu mbalimbali, basi ana uwezo wa kumtaka mume wake amwache na ikifikia hatua hiyo, kwa sababu huyu mwanamume amemuoa mwanamke huyo na hajamtendea dhulma. Ikiwa hajamtendea dhulma, ikiwa amemtendea dhulma, ana haki moja kwa moja ya kuifikisha hilo kwa kadhi, ili kadhi ahakikishe kwamba anampatia haki zake. Lakini iwapo kwamba hajafanyiwa dhuluma na mume huyu, hajafanyiwa mambo ambayo ni mabaya, lakini anashindwa sasa kuishi naye kwa sababu ambazo anazielewa yeye, nikiwa ni sababu za kimsingi. Ikiwa hakuna sababu yoyote ile, basi tu anaamua tu kuacha pasi na sababu yoyote, itakuwa kwa kweli ni tatizo hilo kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba mwanamke ambaye ataomba talaka pasi na ubaya wowote wa kubaki katika ndoa, basi mwanamke huyo hastahiki hata kupata harufu ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanamke, lakini itakapotokea kwamba kuna sababu hizo inawezekana kwamba ni sababu zinazomhusu yeye tu mwanamke, kwamba kuna mambo labda hayawezi tena pamoja na mume wake huyo, anaweza akafika mahala ambapo akataka kwamba atengane, aachwe na mume huyo. Na hapa ndipo kunapokuja ile sheria ya Kiislamu inayoita kwamba kuna kitu kinaitwa khulu, ambapo mwanamke ataomba kujivua kutoka kwa huyo mwanamume. Madam hakuna tatizo lolote kutoka kwa mwanamume, basi mwanamke atalazimika kwamba amrejeshee mahari huyu mwanamume ili huyu mwanamume aweze kuoa mke mwingine. Na kadhi ambaye atasimamia asili ni kwamba ni makadhi ambao wameainishwa na sheria na serikali ya Kiislamu. Hawa ndio makadhi wa asili. Lakini tunakuta kwamba kuna nchi nyingi ambazo pengine hazina makadhi walioainishwa au kuwapa Waislamu utaratibu maalum wa kuainishiwa makadhi, na makadhi hawa wakatambulika na serikali kwa mujibu wa sheria. Hawa ndio asili, ndio wanaosimamia masuala haya. Na zile nchi ambazo pengine wao bado hawajafikia hatua ya kuweza kupata haki za kuwa na makadhi ambao wanatambulika kisheria, basi wale makadhi ambao wanazingatiwa katika maeneo hayo kuwa ni makadhi kwa mfano labda kupitia taasisi na jumuiya mbalimbali zilizopo katika nchi kama hizo, basi hawa watasimamia swala hilo kuhakikisha kwamba huyu mwanamke anapata haki ya kujivua kwenye ndoa hiyo, na mume ikifikia wakati kwamba wanaona kwamba hawawezi kuishi tena kwa pamoja, basi anaweza kupokea mahari aliyotoa ili amwache huyo huyo mwanamke, kwa sababu uwezekano wa kuishi katika ndoa hiyo haupo tena. Kwa hiyo hilo linaweza kufahamika, na bila shaka ulipoulizia makadhi ni makadhi wepi, tumelijibu hilo kwamba asili ni makadhi ambao wameainishwa na dola ya Kiislamu, au kama si dola ya Kiislamu ni wale makadhi ambao nchi imewapa uhuru wa Uislamu kwa njia za katiba za nchi hiyo, ili waweze kutekeleza majukumu hayo. Nafikiri nakumbuka nchi kama Kenya ina makadhi ambao ni makadhi wanaotambulika kiserikali, na nchi ambazo labda hazina makadhi ambao ni rasmi kiserikali kama vile Tanzania, basi makadhi ambao wanakuwa kwa njia moja au nyingine wanaainishwa na taasisi, hao watasimamia masuala kama hayo, wale makadhi ambao wameainishwa na hizo taasisi. Haya ndio ambayo tunamjibu ndugu yetu Yahya Hassan kutoka kule mjini Mombasa nchini Kenya. Ukhti Zuleha kutoka Pugu, Dar es Salaam, yeye ameulizia kuhusiana kwamba binti ambaye ametoroka wazazi wake, lakini naye baada ya akawa amekutana na huyu binti na anaishi naye, lakini baada ya kuwasiliana na watu wa familia yake wakawamwambia kwamba hakuna tatizo ya yeye kuishi na huyo binti. Je, anaulizia kwamba na binti huyo si binti ambaye ni wa dini yake, si binti ambaye ni Muislamu, ni binti wa dini nyingine. Je, anaweza kuishi naye binti huyo? Na kuishi naye, unaweza kuishi naye binti wa namna hiyo, lakini ni lazima hapa, kwa sababu kuna kutoroka. Kwa nini ametoroka? Ni lazima hilo ulielewe, uweze kulielewa, asiwe kwamba ametoroka kwa sababu ambayo sio nzuri. Ikiwa kwamba ametoroka kwa sababu ambayo ni nzuri, unaweza kuishi naye, lakini pamoja na hayo, mazingira ambayo tunaishi nayo sasa hivi yamebadilika. Ni vizuri uhakikisha kwamba kama wao wamekuruhusu kuishi naye, zishirikishe vyombo vya serikali kama vile serikali ya mtaa iweze kutambua kwamba huyo binti yupo hapo kwa ridhaa ya wazazi wake, ili linapotokea tatizo lolote lile, basi usije ukatiwa hatiani wewe kwamba ukaonekana kwamba umemchukua binti huyo au ima umemuiba au na vitu vya namna kama hiyo. Siku hizi ulimwengu umebadilika na watu huwa wanatumia mbinu mbalimbali kuweza kukwamishana na kufanyana mambo ambayo yasiyostahiki. Kwa hiyo washirikishe watu wa serikali ya mtaa ili uweze kujua iwapo kwamba umeshaamua na umeona kwamba kwa namna alivyo unaweza kuishi naye katika hali iliyokuwa nzuri, na muoneshe Uislamu unavyotaka, Muislamu anavyotakikana kuishi na watu namna hiyo. Mazuri ya Uislamu muoneshe, huenda pengine kwa kumuonesha mazuri hayo akavutika na Uislamu na ikawa ni sababu ya kupata nuru ya uongofu. Kwa hiyo hakuna ubaya kufanya hivyo, lakini tahadhari inapaswa kuchukuliwa hasa katika zama tulizokuwa nazo ambazo kuna matukio mbalimbali ambayo sio mazuri katika jamii. Ndugu yetu Athmani kutoka Kiteto. Watu wa Kiteto leo wamekuwa na mawasiliano mengi, tumepokea simu zao nyingi na tumepata Athmani wawili. Athmani kutoka Kiteto huyu ameulizia kuhusiana na sungura kwamba je, sungura ni halali? Ameulizia kwamba sungura ni halali. Tunasema kwamba naam, sungura kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mnyama ambaye ni halali kuliwa. Mtu anayo haki ya kumla sungura. Kwa hiyo sungura ukiwa naye basi unamchinja kwa mujibu wa utaratibu wa kuchinja, na nyama yake ni halali kuweza kuitumia kama chakula. Kwa hiyo sungura ni halali. Lakini vile vile akaulizia kuhusiana na sheria za kufuga mbwa. Sheria za kufuga mbwa ambazo kwamba tunaweza kukuelezea kwa ufupi kwamba kiasili sisi kama Waislamu hatupendelewi kwamba sheria inatukataza mujaradi tu wa kuamua mtu kufuga mbwa. Lakini mtu anaweza kufuga mbwa ikiwa mbwa huyu atamhitaji ima kwa ulinzi katika nyumba yake au wanyama wake au vile vile kwenye mazao yake. Ikiwa anamhitajia kwa namna hiyo, si mujaradi tu kwamba anafuga tu. Akiwa anamhitajia kwa ulinzi wa namna hiyo anaweza kufuga. Lakini vile vile anaweza kufuga mbwa kwa ajili ya uwindaji, kwa ajili ya uwindaji, kwa ajili ya kuwinda, naye anaweza kufuga mbwa. Kwa hiyo maeneo muhimu ambayo mbwa anaweza kufuga ni maeneo haya ya ulinzi na vile vile maeneo ya uwindaji. Hayo ndio maeneo makuu ambayo anaweza mtu kufuga mbwa. Ama kufuga tu mujaradi wa kwamba mtu ana mambwa mangapi na mangapi Ambayo kwamba hayana malengo maalum yaliyokusudiwa, huku kumekatazwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Hayo ndio tunamjibu ndugu yetu Athmani kutoka Kiteto nchini Tanzania. Lakini swali lingine vile vile ameulizia kuhusiana kusikiliza kasida, kwamba je, kusikiliza kasida ni halali? Kasida au tunaita kwamba anashidi hizi ikiwa ndani yake hazina maneno machafu na ikiwa hazina uimbaji ambao unaweza kuleta yasiyokubalika katika sheria, tunasema kwamba kusikiliza vitu kama hivyo ni jambo ambalo kwamba ni halali, lakini vile vile isiwe ni kwa kiwango ambacho kitamfanya kwamba mtu awache kusikiliza, kwa mfano kujisomea Qur'an na kufanya mambo mengine muhimu, ikiwa ni mujaradi tu wa kasida. Ama kuhusiana na ikiwa kwamba kasida hizo zimeambatana sasa na madufu, zimeambatana na nai na vitu vya namna hiyo, ni maeneo ambayo tuliwahi kuelezea hapa. Ikiwa ni dufu tu, basi wanawachuoni wameelezea, wako wanawachuoni wanaliona kwamba linafaa kwa wanawake, na baadhi wanachuoni wanaona linafaa kwa wanawake na wanaume, ambalo litakuwa kwamba litabakia kwamba tu ni dufu katika nyakati maalum, hasa kama vile sherehe na harusi na muundo wa namna kama hiyo. Inabaki eneo ambalo kwamba iwapo kwamba litaambatana na vitu vingine kama hizi nai, ni kauli ambayo tunaonelea kwamba ni vizuri kuichukua, ni kujizuilia kutumia hizo zinazoambatana na nai na vitu vingine vya namna kama hiyo. Hii ni kuhusiana na kasida. Ndugu yetu Hamisi Hamadi Shame anaulizia kuhusiana kwamba mwanamume ambapo ameandika talaka akikusudia talaka, lakini akiwa bado mwanamke hajampa, akaichukua mwanamke na akakuta hilo lililoandikwa kwamba ni talaka. Tulimuulizia hapa kwamba kusudio lako ni nini, akasema kwamba kusudio ni talaka. Tunasema kwamba maadamu uliandika ukikusudia talaka, na hiyo inahesabika kwamba tayari ni talaka. Kwa hiyo talaka inapoandikwa na yule anayeandika akikusudia kutoa talaka, basi inazingatiwa ni talaka, inazingatiwa ni talaka. Ndugu yetu Ali Saidi kutoka Zanzibar anaulizia kuhusiana swala kwamba kujenga msikiti, ni ipi hukumu ya kujenga msikiti kwa mali ambayo si ya halali, kwa fedha ambazo si za halali, ni ipi hukumu yake? Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali isipokuwa kile kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo anayetaka kujenga, anayetaka kufanya jambo la kheri, anayetaka kutoa sadaka, anayetaka kujenga msikiti, anayetaka kufanya jambo lolote la kheri ili aweze kupata thawabu, basi ahakikishe kwamba amelifanya jambo hilo kutokana na kipato kilichokuwa halali. Alifanye jambo hilo kwa mali anayoipata kwa njia za halali. Hili ni jambo la kulizingatia kwa yule ambaye anataka kufanya jambo la kheri, kujenga msikiti au kufanya jambo lingine lolote la kheri, ahakikishe kwamba anatumia mali aliyoipata kwa njia ya halali ili aweze kupata fadhila za hilo jambo la kheri analolifanya. Ama iwapo kwamba atatumia mtu atajenga msikiti kwa mali ambazo, ama iwapo kwamba mtu atajenga msikiti au atafanya jambo la kheri lakini kwa kutumia mali ambayo ni haramu, ameipata katika njia za haramu, aelewe kwamba huyo mfanyaji hatopata thawabu yoyote. Hakuna thawabu ambayo atakayoipata atakapofanya jambo la kheri, kama kujenga msikiti kwa kutumia mali ambayo ameipata kwa njia za haramu, basi aelewe kwamba hana thawabu yoyote ambayo atakayoipata. Hili ni lazima alielewe. Lakini iwapo kwamba ametumia mali hiyo akajenga msikiti, ikiwa sisi tunajua kwamba hana malengo mengine yaliyo kinyume na malengo anayoyakusudia Allah kwa ajili ya kujengewa msikiti, maana ya kwamba kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hana malengo mengine na tukajua tu si amejenga msikiti lakini akaujenga kwa kutumia mali ambayo si halali, Tunasema kwamba msikiti huo hakuna tatizo kuusalia, isipokuwa tukihisi kwamba ameujenga kwa malengo maalum, malengo ambayo sio malengo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kusali ndani ya msikiti wa namna hiyo hakutozuiliwa kusali ndani ya msikiti kama huo, ikiwa kwamba hatujui kwamba ana malengo mengine pengine ambayo ni mabaya ameyakusudia kwa wale ambao wanaotaka kwenda kusali, au ameikusudia jamii malengo mabaya akatumia kujenga huo msikiti. Kwa hiyo ikiwa hakufanya hivyo, msikiti huo utabaki kwamba ni msikiti ambao mtu anaweza kusali, lakini aelewe tu kwamba yeye aliyefanya hivyo hakuna thawabu yoyote ambayo atakayoipata, kwa sababu hakufanya jambo hilo la kheri kwa kutumia mali yake ya halali. Hili ndilo ambalo tunamjibu ndugu yetu Ali Saidi kutoka Zanzibar. Ukhti kutoka Bukoba anaulizia kwamba je, kuna ulazima wa kufumua nywele wakati wa kujitoharisha? Tutamweleza kwamba tohara ambayo inakuwa ni ya kujirudia mara kwa mara, hakuna ulazima kufumua nywele muda kuwa tunajiaminisha kwamba maji yanafika katika maeneo yake. Na tahara hiyo ni ile tahara kwa mfano ya janaba, hii haitolazimisha kufumua nywele. Lakini tahara ambayo si ya kujirudia mara kwa mara kama vile hedhi na nifasi, hizi zitamlazimisha kwamba mwanamke afumue nywele ili maeneo yake yote hayo yaweze kupata maji ya kutosha na kujitoharisha. Hili ndilo ambalo tunamjibu ukhti kutoka Bukoba kuhusiana na kufumua nywele. Janaba hili hatutomlazimisha kwamba kila siku au kila baada ya siku mbili au kila baada ya masaa kuwa ni mwenye kulazimika kufumua nywele. Lakini tahara ya hedhi ambayo ni ya mwezi mara moja au ya nifasi na kila ujauzito mara moja, tahara hii itamlazimisha kwamba awajibike na kufumua nywele. Hili ndio jibu ambalo tunampa dada yetu kutoka Bukoba. Ndugu yetu Salimu Khatibu kutoka Bagamoyo anauliza kwamba mtu akaandika aya za Qur'ani halafu akaambiwa kwamba azizike kwenye pembe nne za nyumba kama kinga. Je, jambo hili linafaa? Tunasema jambo hili halifai. Jambo hili halifai. Jambo Qur'ani haikuletwa ili ije ifukiwe chini ya ardhi. Haikuletwa ili ije ifukiwe chini ya ardhi imkinge mtu katika namna kama hiyo. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza mtu kuwa Qur'ani, na Qur'ani inakuwa ni kinga, lakini akatuelekeza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba shetani hakai katika nyumba ambayo imesomwa ndani yake Suratul Baqara. Amesema imesomwa ndani yake. Kwa hiyo kinachotakikana ni kuisoma Qur'ani na wala si kuiandika na kuifukia kwenye pembe za nyumba. Kwa hiyo hili tunalikataza moja kwa moja kwamba ni jambo ambalo lisilofaa. Ameulizia swali la pili kwamba kuandika kwa wino kama vile zafarani, kuandika Qur'ani ili mtu baadaye awe ni mwenye kunywa kwa ajili ya tiba. Je, jambo hili linaangaliwa vipi kisheria? Jambo hili kuna wanawachuoni ambao wamelikataza na wako baadhi ya wanachuoni ambao wameliruhusu, na tunaona kwamba lililo bora zaidi ni mtu kujiepusha nalo. Lililokuwa bora zaidi ni mtu ajiepushe nalo hili, abaki na zile namna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alizielekeza katika kufanya ruqya kwa kutumia aya za Qur'ani, kusoma aya mbalimbali na kujipulizia katika kiwiliwili au kusoma au kusomewa katika aya kama hizo kama ruqya, ndicho ambacho kilichokuwa bora, na tujiepushe na maeneo mengine ambayo yanaweza yakatusukuma kuingia katika maeneo yaliyokuwa mabaya mabaya zaidi. Hili ndilo ambalo tunamjibu ndugu yetu Salim Khatibu kutoka Bagamoyo. Haya kiujumla ndiyo masuala yetu ambayo tulikuwa nayo leo, tumeweza kuyakusanya Katika siku yetu ya leo haya na tumejaliwa kwamba kuyajibu masuala yetu yote. Tunachozungumza na kukisisitiza mara kwa mara, tujaribu kutanabahishana na kukumbushana kwamba unapopiga simu kwa ajili ya kuuliza swali, basi kwanza unazima sauti ya TV yako, na baada ya hapo ndio unakuwa na utaratibu wa kupiga simu. Unapokuwa unapiga simu na huku unatusikiliza kupitia TV, tunashindwa kukusikiza kwa sababu sauti unayoitamka inakwenda kwenye TV, inagongana tena, mawimbi yake yanarudi tena, kwa hiyo unakuta kwamba kunakosekana usikivu. Kwa hilo ni jambo ambalo ni la kulizingatia. Lakini vile vile cha kuzingatia ni kwamba tuna vipindi vyetu vinakuwa ni vipindi vinapatikana kwa wiki mara tatu. Kipindi kinakuwepo siku ya Jumatano, na kipindi vile vile kinakuwepo siku ya Jumamosi, na kipindi kingine kinakuwepo siku ya Jumapili. Muda ni kuanzia saa 3 za usiku na mpaka saa 4 za usiku. Hivi ni vipindi vya Uliza Ujibiwe, lakini kuna vipindi vingi sana vizuri katika TV yako, TV Africa. Kwa hiyo usiishie tu kutusikiliza kupitia vipindi hivi, lakini tusikilize vile vile katika vipindi vingine mbali mbali ambavyo vitakuwezesha kufaidika navyo kwa wakati wote. Lingine la mwisho labda tumalizie kwa kusema kwamba kuna nambari hapo zimeelezewa kuhusiana na kuunga mkono jitihada hizi. Kwa hiyo kila mmoja wetu afanye jitihada za kuunga mkono kwa kadiri ya uwezo aliokuwa nao. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mara nyingine, ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam na wageni kwa kuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza.